Haya, asante padre wetu, kanisa, viongozi ambao wako hapa na wananchi wote, naomba tusalimiane. Tumsifu Bwana Yesu Kristo daima na milele. Asante. Nataka kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa nafasi ambayo tumepata siku ya leo tuweze kufika hapa katika nyumbani kwa huyu rafiki yangu Faruk. Ametualika turudi kuona ile kazi ambayo tulifanya 2018. Kweli mumetumia hizo fedha ambazo tulikusanya kufanya kazi ambayo inafaa. Nimeingia ndani ya hiyo kanisa na ukifungwa macho alafu uwekwe pale ndani utafikiri huko Nairobi kwa ile makanisa kubwa kubwa, na hiyo ni kanisa yenu hii ya St. Mary's Queen of Peace, Osorongai Parish. Pongezi sana kwenu. Wakati tulikuwa hapa 2018 tukifanya mchango, sisi tulikuwa tunafanya tu kwa imani tukisema lazima huyu Faruk anajua ile kitu wanakubaliana na ile kitu wanafanya. Mimi sikujua that in less than 3 years time tutarudi hapa and you'll have put up a very beautiful sanctuary such as this. Kwa uongozi wa kanisa, padre, wazee wa kanisa, kina mama na vijana ambao wametoa bidii na wametoa sadaka zao ili kanisa hii isimame hivi, ninawapa pongezi na ninawaambia mzidi kufanya kazi mzuri kama hiyo. Faruk, pia mimi nakupa pongezi kama rafiki yako. Unajua watu wengi kule Nairobi wako na heshima mingi sana, lakini ukirudi nyumbani kwao ndio unawajua kumbe ni watu bure ile ya mwisho duniani. Hajapanga chochote, shule hajasaidia, hajasaidia kanisa, hana hata rafiki ule ameshika mkono na akainua. Lakini huyu rafiki yangu naona amejikaza na mimi nampa pongezi. Ile tu namwambia wewe wacha kudharau watu wafupi, sababu unajua inategemea ni mfupi wapi. Hata wewe unaweza kuwa mrefu, lakini ni mrefu tu pale ambaye haitakikani. Kwa hivyo hiyo maringo kidogo kidogo ati ya kusema wewe ni mrefu hatujajua. Sisi ukiangalia dunia hii imebadilishwa sana sana na sisi watu wafupi wafupi, ama wacha nisiseme zaidi ya hapo, sababu unajua tuko kwa kanisa, nitapima maneno vizuri. Kwa hivyo nikienda kumaliza, nitasema tu kidogo kuhusu siasa, na niseme wakati huu, unajua mimi nasikia nyinyi mnasomea Uhuru na Raila sana. Nataka kuambia msamee Uhuru na Raila. Unajua Uhuru akizaliwa baba yake alikuwa rais. Raila akizaliwa baba yake alikuwa naibu wa rais. Kwa hivyo hao wanafikiri wako pahali wako kwa maisha sababu ya ile baba zao walifanya. Hawajui mambo ya sisi ambaye tumetegemea Mungu ili tusimame tukae kama watu vile tuko saa hii. Ukiona vile wanaongea kuhusu mapadri, anasema sijui Mungu anafanya nini, tuwaombee ili wabadilike na wajue dunia hii bila Mungu hata ukue nani unaweza ukapunguzwa mpaka ukue zero. Sisi tuwape tu maombi yetu, tusiwakashifu sana, tuwafunze. Unajua tulikuwa tumewasaidia sababu wakati rais alikuwa marafiki na huyu mtoto wetu hapa nyumbani, naibu wa rais, alikuwa anaenda kanisa anabeba Biblia. Lakini sasa shetani akatokea hapo akampatia marafiki wengine. Huyu mzee wa kitendawili siku hizi anatukana mapadri. Si unaona wazee walijua wakisema bad company corrupts good morals. Yaani ukichagua marafiki wabaya hata wewe utakuwa mbaya. Ukitembea na mchawi bila kujua hata wewe utakuwa nini? Ndio hiyo imefanyikia rais wetu. Kwa hivyo tumuombee mpaka mambo yake irudi laini, arudi kwa kanisa vile alikuwa zamani, na ajue mapadri ni watu wa kuheshimiwa, sio watu wa kuhongwa vile yeye anasema. Ya mwisho, hapo tuko upande huu wa North Rift. Mimi nataka kuomba hivi. Kuna shida kubwa sana ambaye ingawaje inafanyika mbali kidogo na pahali tuko siku ya leo, that the country needs to turn its focus and attention on the insecurity problem that is facing our colleagues in the northern Rift part of the country. Kila siku hatuwezi kuwa tunasoma kwa news watu wawili wameuliwa, watatu wameuliwa. How comes? Na hatusemi ati watu wengine ni afadhali kushinda wengine, lakini kule Nairobi ikisemekana watu wameuliwa kwa mall, dunia mzima inasimama, all the world media ina focus on hapo, na tunasema tusaidie hawa watu. If you count the number of lives that we have lost in this conflict that is happening in the north of the Rift, it is more than even all the terror happenings that have happened in this country. So There is no life that is better than that of the other. Every life of a Kenyan is important. Therefore, Your Excellency the President, you cannot continue to sit pretty in State House. Your CS Matiang'i, huyu wa Kiingereza mingi ambaye haina maana, toka kwa hiyo maofisi kubwa kuja mpaka hapa North Rift and sort this issue of insecurity. Haina haja. In fact, I don't understand why all of a sudden ati tunaambiwa tuko na majeshi wanasaidiana kule Somalia. Unasaidia nini Somalia na kwako kunaungua? Si utoe hiyo majeshi huko wakuje watusaidie ili watu wetu wakae kwa amani. It's not fair ati mpaka watoto wa shule. Mimi najua mlisikia juzi watoto wa shule wako kwa basi wanapigwa risasi na dunia inaendelea tu ati kwa sababu hawa waonekane kama ni watu. Please let us not normalize insecurity. Let us not normalize a situation where certain parts of the country are considered to be more important than other regions. Every part of Kenya is important. Every life matters. Hiyo ndio request yangu kwa rais wetu. Mwisho kabisa, hii ni ya mwisho sababu najua Faruk sasa atakuja. Tusikuwe na wasiwasi na hii watu ya hii inaitwa kuzimia, hii ya ODM. Hawa watu tutawashinda mapema sana. Mimi nikiangalia, there is nothing to be worried about. Na ukisikia sisi tukisema hivyo, tunasema because we are sure of the plan, we are sure of what we want to do to the average citizen of this country. Ukiangalia ile coalition ambayo inaongozwa na Uhuru na Raila, it is a coalition of men whose greatest record is not keeping the word that they agree with their fellow men. Ukipata Uhuru alimwambia naibu yake niunge mkono, akamwacha kwa mataa. Ukipata Raila alimwambia Kalonzo nishike mkono, amemwacha kwa mataa. Kwa hivyo I look at that coalition and according to me it is a coalition of men who don't keep their word. Therefore, if they can lie to William Ruto, if they can lie to Kalonzo Musyoka, na wewe mtu ya Chepsaita watakufanyia nini? Si utadanganywa mapema mapema kabisa. Hey, kama waokobi wakubwa wenzao, na wewe mtu raia rejareja ya kawaida, ukifuata mtu kama huyo unaenda kupotea. So there is no worry, no concern. Sisi tumepima, tunaangalia vile Kenya iko. Kama Omwami Weta ako hapa, Omwami Musalia, na hawa ndio walikuwa injini kubwa ya ile timu ya NASA. Kawanjiku ametuambia mlima imesimama. Huyu mzee wa kitendawili Kenya hii ni wapi kweli atatushindia? Iko mahali atatushindia? Iko mahali atatushindia? Hawezi. Kwa hivyo tuache wasiwasi, tukae vizuri, tungojee tarehe 9, tupige kura kwa amani na tushinde, ili tuweze kukomboa Kenya yetu kutoka kwa minyororo ya hawa wanyanyasaji ambao wametuumiza kwa miaka mingi. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you very much.
Thank you. Thank you, Aaron. Acha niite huyu mama kuja. Hii sadaka tutachukua tu.
Asanti.